Oh yeah, waligani mpenzi mtazamaji wa 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali za kimitandao. Na leo ninakupitisha katika anga la udaku ndani ya Tanzania, stori ambazo zinaendelea bwana. Siku ya jana tumeweza kushuhudia Harmonize ambaye ni mwimbaji wa Konde Music na mmiliki wa lebo hiyo akiweza kushuka vikali na kuweza kuandika mambo mazito juu ya kuweza kumvisha pete Kajala. Kumbuke wawili hao wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu ndani ya vipindi tofauti tofauti, na vipindi hivyo tumeweza kushuhudia wakiweza kuachana kwa sababu zao binafsi. Kwa upande mwingine, upande wa Kajala naye pamoja na mashostito zake wameweza kufunguka kwa namna ambavyo wamejawa na furaha baada ya Harmonize kuweza kumvisha pete Kajala. Katika anga pia hizo za udaku, pia kumekuwa na story nyingine ambayo pia inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo DIVATheBOSS ameweza kushuka vikali dhidi ya watu ambao wanamuongelea mabaya, na leo hapa nitakuletea ujumbe wake ndani ya Instagram ambao ameweza kuandika Diva akisema kwamba watu wamekuwa wakimwongelea vibaya na hivyo akimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kumsaidia katika hao watu ambao wamekuwa wakimwenendea vibaya. Kwanza, taarifa yake ya kwanza ni kuhusu jeshi la polisi Tanzania, ambapo aliwataja akisema kwamba jana nimefungua kesi hiyo, nasubiri majibu ya kesi yangu dhidi ya Maimartha sababu sitarudi nyuma. Anaendelea kuandika akisema kwamba ananidhihaki sio many times, anasambaza taarifa za uongo so many times, na ana public my image na sauti na vitu vya uongo, naomba sasa haki yangu ipatikane. Pia Diva anaendelea kuandika kwamba na hakika wengine maarufu pia wanajitokeza 10 after this, maana imezidi. Imekuwa nikidhalilishwa na watu wengi maarufu kwa kusambaza taarifa za uongo na wanatengeneza chuki, stori za kuchafua watu. Anasema kuwa hawezi kuchukulia hatua sababu mume wake ni polisi. Njia kwamba haki ni huku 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 mitandaoni inaonekana na itafanyiwa kazi, na mpaka sasa anatamba kwamba hawezi fanywa lolote, anasubiri haki nione inapatikana kama tu Mtanzania wa kawaida au mtu ambaye ninafanya biashara na kazi zangu bila kumchafua mtu mwingine. Kesi ya jana alifungua katika jeshi la polisi Central kitengo cha Seibo na ushahidi upo wazi. Kwa upande mwingine ameweza pia kuandika taarifa yake kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pia akiweza kuandika maneno magumu ambayo watu wamekuwa wakiendelea kumchafua. Anaandika Diva kwamba kuamka asubuhi kumchafua mtu, kuzusha uzushi na kuharibu majina ya watu, halafu unaachiwa tu zaidi ya miaka 6. Watu wanalalamika bila kuchukuliwa hatua. Swali ni moja, kwa nini aachiwe kila siku? Diva this is Diva that, kesho huyu kesho kutwa yule, anamuumiza watu, anaachiwa. Do I need to fill a report for that? Kwani haionekani kama si sawa. Leo Diva anaendelea kuandika kwamba leo I will raise up my voice kama wanawake, nimewakwaza sana na nimechoka kuhuzunishwa kila kukicha kwa niaba ya wasanii na watu wengine wengi maarufu wanaodhalilishwa kila kukicha na mtu huyu, mpaka mamlaka husika zichukue hatua. Anaandika kusema kwamba kuita press na kudai nina HIV. HIV bwana ni ule ugonjwa ambao kwa Tanzania hauna tiba wala dawa. Anaendelea kuandika kwamba anatembea na wanaume sijui kina nani, ni human right abuse. Waziwazi sijaona hatua yoyote ikichukuliwa wakati matamshi haya yanasababisha depression, stress na kuharibu maisha ya watu. Diva anaandika kwamba je, kusababisha maumivu ya kisaikolojia kwa mtu ni journalism kweli? Anaweka kiulizo. Pia anasema yani, nimekwazika sana, very unfair, sheria ziko wazi sana, cyberbullying na kuvunja journalism ethics, why anaachiwa? Haki ya mwanamke iko wapi kwamba akiwa maarufu awe jalala la matusi na kufedheheshwa? Kwani iwe hivyo kwamba mtu maarufu hana utu, hana moyo au sio? Nendeni YouTube au ingieni kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii mtaona how fair amefika kudhalilisha watu, why anaachiwa? Anaandika kusema kwamba journalism I always balance stories, sijawahi kutumia show yangu kuumiza mtu kisaikolojia, anajinasibu hivyo kiafya au kudhalilisha mtu. Journalism is responsibility, sio silaha ya kuumiza watu. Pia anaandika kwamba yeye hana balance of the story, always based, always chasing action. Habari zake zimetajwa juu ya kudhalilishwa watu ili apate viewers nyingi, matangazo na leverage. Swali langu ni moja, kwani ameachiwa na mamlaka husika zioni matumizi yake mabaya ya mtandao na anayoivunja journalism ethic? Pia anaandika hii sio journalism, ni abuse of power, human right violation, vinaumiza sana. Nimeangalia anavyoviongelea ni vitu vya kufanya. Mimi kwa miaka mingi I'm deep heart in.
Imagine amefanya hivyo kwa dada yangu na ndugu yako au mkeo, hata wenzako wenye level ya kibinadamu, wewe utajisikiaje? Diva anafunguka kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, DIVATheBOSS, huku akimtagi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndio ambayo imeweza kuwashtua jana watu. Anasema kwamba shikamoo rais wangu, ninakuheshimu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Awali ya yote ninapenda kushukuru kwa uongozi wako na moyo wako kusikiliza wananchi, jitihada zako za kulinda utu na usalama wa Watanzania. Kwa upande mwingine, DIVATheBOSS anaendelea kwamba kusema kwamba mama yangu, kwa muda mrefu sana umekuwepo na changamoto kubwa inayokuwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, hasa kupitia baadhi ya waandishi wa kurasa za udaku ambazo wanajihusisha na cyberbullying, kusambaza taarifa za uongo, kuharibu majina ya watu, kuchafua heshima na taswira za wananchi bila uthibitisho wala maadili ya uandishi wa habari. Cha kusisitiza au cha kusikitisha zaidi ni kwamba mara nyingi tunapoomba msaada kupitia vyombo husika vimekuwa vikitutolea nje. Bwana, hiyo ndiyo yale ambayo yameendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na DIVATheBOSS. Kwa upande mwingine, mwanadada Niffer kutokea pale Dar es Salaam Sinza Mall, yeye naye ameendelea kushine vizuri, akiendelea kuagiza mizigo yake kutoka kule nchini Korea, China, kwa ajili ya kuwaletea Watanzania ambao wanahitaji vipodozi, yani cosmetics, pamoja na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kutufollow kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Hii ni 5 Media, nami ni Uncle 5 nikidundadunda kutokea hapa katikati ya Tanzania, nje kidogo ya mji mkuu. Hapa nazungumzia Singida. Singida. Bye tena, up to the next. Bye.